Wekeza katika kupinga na kutokomeza ukatili wa kijinsia.
Hello? Awi? Kwa sasa mmeelewa elimu ya ukatili vizuri sana, si ndio eh? Kuna watu hawajaelewa? Kuna
Kwa majina naitwa Rahel Zablon Murama, ni koplo wa polisi. Niko kitengo cha dawati jinsia na watoto. Mara nyingi huwa tunatembelea shule mbalimbali kutoa elimu ya ukatili, lakini tunashukuru katika kutoa elimu ya ukatili tumepata mwitikio mkubwa wa wanafunzi, tumepata mwitikio mkubwa kwa wazazi, tumepata mwitikio mkubwa kwa walimu. Wanafunzi wenyewe kiukweli wanajitambua, wakiona viashiria vya ukatili wanakuja wanatuambia, na sisi tunafuatilia zile taarifa. Unakuta taarifa nyingine ni mtoto tu amepata wasiwasi, basi kama ni hivyo basi tunaendelea kumpa elimu, tunakuwa tunaendelea kumpa elimu ili hatumkatishi tamaa.
Mimi naitwa Mwalimu Josephine Mutasa, mkuu wa shule ya Mchikichini A. Kwa ujumla nipende kuwashukuru sana polisi jamii na kwa upande wa dawati la jinsia na afande wetu ambaye yuko kwenye kata ambavyo amekuwa akija kuwatembelea wanafunzi na kuongea nao kuhusu ukatili huu wa kijinsia. Sisi tupende kuwashukuru sana serikali kwa kuona kwamba hili jambo ni zuri na limetusaidia sana sisi walimu. Na watoto wanapoona nyie mmefika hapa, wanaona kwamba wanalipa uzito wa juu. Kwa hiyo limetusaidia sana, watoto wameweza kuelewa aina za ukatili, mahali gani waende wakatoe taarifa kama kufanyia ukatili, iwe shuleni au nyumbani. Kwa hiyo mimi nadhani hili jambo ni zuri sana na tuweze kuliendeleza.
Kwa majina naitwa Claudi Patrick, nasoma katika shule ya msingi Mchikichini B darasa la 6. Tunashukuru maafande hawa kila wakati wakija shuleni kwetu watufundisha vitendo vya ukatili na namna ya kwenda kuripoti. Kwa mfano, ukifanyiwa ukatili wa ngono hauruhusiwi kwenda kunawa mpaka upate ushauri wa daktari. Na sehemu zingine za kutoa taarifa za ukatili polisi, mtu aliyokuwa karibu na kwa wazazi. Tunawashukuru sana kwa kutoa elimu yetu.
Kwa majina naitwa Witness Faustine Pastori, natokea shule ya msingi Mchikichini B. Leo tumejiwa na maafande ili kutupa elimu kuhusu vitendo vya ukatili. Na hisi tumesikia kila kitu kuhusu vitendo vya ukatili. Vitendo hivyo ni kama vile ubakaji, kulawitiwa, kusagana, na amesema pia kuna aina mbili za ukatili. Ya kwanza amesema ni ukatili wa kimwili na ya pili kasema ni ukatili wa kingono. Pia ameelezea kuhusu hayo matendo ya ukatili kwa kuanza na vitendo vitendo vya ukatili vya kimwili ni kama vile kuchomwa, kupigwa, yani ndio hivyo vitendo vya kimwili. Na vitendo vya kingono ni kubakwa, yani kubakwa. Na kingine alichosema, alituuliza kwamba tunawezaje kwenda kutoa taarifa. Watu wengine walisema polisi, wengine walisema